Amina. Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Mafunike macho nimshukuru Mungu kwa kipindi cha sifa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu, mfalme wa pekee, maana umetupa tena kibali kuja nyumbani mwako wakati na saa hii Kristo. Tunapoanza kipindi hiki cha sifa, Bwana wa pekee, anza nasi Mungu wetu uliye mwema, ukatuhudumie mfalme wa pekee, nikiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Maana tena vyombo kimya. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuanze na uimbaji alafu nimalizie. Karibuni mshirikiano kwa wimbo mmoja.
Mabonde yakiwemo, haya yote hayanikwamishi. Nitasimama imara mimi katika.
Barikiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Nawapenda katika jina la Yesu. Amen. Nayo amani. Mungu ni mwema kwa sababu ameweza kuwasaidia, tumeweza kufika katika ibada ya jioni. Ni labda niulize kama yupo mwenye ushuhuda mbele yetu. Karibu mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Napenda sana kumshukuru huyu Mungu ambaye ni mtetezi, anatupigania na anatulinda mimi na familia yangu. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu maana amenionekania na katikati hapa jaribu lilitokea. Ilikuwa siku ya Alhamisi ile iliyopita, nilikuwa tu nimekaa nyumbani, Neema akanipigia simu. Yaani wakati mwingine hata kwenye kuongea, yaani huwaga kama inaleta ukakasi fulani, yaani kama kitu fulani. Nachoomba kwamba watoto wetu mlio katika imani, naomba mtulie. Msubirieni Mungu kwa wakati wake. Amen. Akama nipigia simu, alikuwa mjamzito. Akanambia, mama, nimeenda ultrasound, nimeenda kupiga ultrasound, nimekuta mtoto amefia tumboni. Kwa hiyo tunaenda hospitali. Wakawa wameshafanya mawasiliano na ndugu zake hao walionao huko, wakaenda hospitali, wakaambiwa kwamba itakuwa mtoto kile kiumbe kitolewe. Alikuwa na mimba ya miezi 7. Wakamwekea dripu, zile dripu zikagoma. Baada ya kupeleka dripu ndani, damu ikawa inatoka nje. Kwa hiyo ikakataa. Wakaambiwa atakuwa atumie vidonge. Sasa yule mwanaume alipomwambia habari ya vidonge, akawa anakataa. Imani yake inamtuma kwamba kile kiumbe cha ndani tumboni hakijafa, yuko hai, ila ni mauzauza tu. Yeye kwa imani yake akawa anapiga simu huko na huko, naomba mniangalizie, naomba mniangalizie. No, hao waliokuwa wanawaambia wamwangalizie, wanaambia mtoto yuko mzima, hajafa. Hayo ni mauzauza. Kwa hiyo akawa ameweka mgomo asiwekewe vile vidonge. Baadaye mimi ndo kunipigia simu, akanambia, mama, sasa tunafanyaje? Wamesema nitoe 30,000. Nikamwambia toa 30,000 ili wamhudumie. Akasema hapana mama, mimi moyo wangu unakataa, kiumbe kile hakijafa, yupo mzima mtoto. Sema ni mauzauza, huku kwetu sio kuzuri, huku watu wana vitu vya imani za kishirikina. Kuna mwingine ananiambia alikuwa anaenda mashineni akakanyaga dawa njiani, kwa hiyo ndio imempa shida. Nikasema sasa naomba usimtoe huko hospitali. Akaniambia mimi nataka nimtoe hospitali nimrudishe nyumbani, nimeshaagiza mganga kutoka sehemu fulani aje. Nikamwambia usimtoe hospitali, muache hospitali.
Na Angelina. Angelina, na wewe njoo. Njoo mshuhudie. Angelina umependeza bwana. Hebu mpigie makofi. Huyu mgeni nani? Hebu njoo usimame hapo wakuone Angelina. Pendeza sana. Angelina, au sio Angelina? Njoo kuone. Pendeza kweli. Njoo. Kuna watu wengine wanamsifia mtu akiwa kwenye jeneza. Safi. Pendeza sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimemuona ni mwema, akiendelea kunitetea katikati ya maisha yangu, hata shuleni kwenye matokeo Mungu ni mwema.
Ushuhuda. Sawa.
Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kweli nimekaa pale lakini nikawa nasikia moyo Roho Mtakatifu anasema wewe nenda kashuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi katika iko kipindi cha nyuma ambacho nilipata matatizo kabla mama hajafa, alikuwa ameniambia password ya nani? Aliniambiaga password ya kadi yake ya benki na simu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tu anaongea tu kikawaida tu, anasema wewe hizi kalili hizi password wewe. Naambia sawa, usizisahau. Hapo haumwi, yuko tu vizuri, yani mzima kabisa.
Anaongea, nikamwambia bwana mama nini sawa, lakini kwa kweli nilikuwa sijakalili zile password, nikamridhisha tu, nikasema mama na wasiwasi tu bure. Maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye sasa alivyofariki, tumekaa sasa kikao cha ndugu, wakasema jamani, mtu ambaye anajua password ya kitambulisho cha nani cha marehemu. Mimi nikafikiria nikasema mimi hata sikumbuki. Nikanyamaza nikasema labda wenzangu, ndugu zangu, yani wadogo zangu wanajua. Nikajinyamazia kimya. Sasa akatokea binti yangu akasema anayejua kitambulisho password ni mama, afu mbele ya watu. Mama ndio anajua. Nikasema wewe. Kwani mwalimu alikuwa na shilingi ngapi? Sijui na nini. Basi mimi nikatake hizi nikasa naanza kumemorize na nafikiria ni password ni ipi mama alinitajiaga kweli, lakini sikumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Sikumbuki. Nikakaa nikachukua simu yake nikaingia sim banking ya nani ya CRDB. Nikajaribu najaribu jaribu, nimejaribu jaribu mpaka nikablock. Nikaiblock kabisa, ikawa tena wamenikatalia. Nikasema sasa mimi nafanyaje? Na watu wakawa wanasisitiza wanasema sasa hapa ili kuweza kupata hela zake mpaka mirathi iende mahakamani, alafu sasa na mirathi prosesi zake ni ndefu. Kwa hiyo yani na baada mpaka ina maana mpaka msubiri subiri muhudhurie mahakamani ndio muweze kupata zile haki zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawaza sasa mimi nitafanyaje kila siku nitakuwa kazini naenda ruhusa naenda mahakamani? Kweli nikaanza kumwomba Mungu nisaidie nikumbushe password, nisaidie nikumbushe password. Mpaka kikao kikaisha, tukamaliza mazishi, nikarudi nyumbani. Lakini nikabeba kadi yake ya nani ya CRDB nikaibeba. Kufika huko nikakaa nayo, nikasema sasa hebu ngoja nikajaribu kwa mara ya mwisho. Sim banking wameblock. Nikaja nikaingiza kadi kwenye nani ATM. Nikaingiza password, kitu kikakubali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kweli ni Mungu, yaani ilikuwa ni muujiza. Basi nikasema hapa kama ni hii imekubali, alishaniambia mama kwamba hiyo hii namba asili ni za zote, ni hiyo hiyo mpaka simu. Nikasema, nikapiga simu, nikamwambia sasa naomba hiyo simu. Nikachukua ile simu nikaingiza na yenyewe. M-Pesa ikakubali.
Amen.
Yaani password hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Afu hiyo hiyo tena alikuwa amejiunga na nani na kitu fulani kinaitwa UTT. UTT ni simu, ni benki ya kuhifadhi hela, yani unaweka hela, una invest hela. Nikasema ngoja nijaribishe na UTT kulikuwa kuna hela karibu milioni 10 na ngapi sijui. Ziko mle ndani. Nikasema sasa hebu nikajaribishe na ile UTT. Nikaingiza kitu kikakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namtukuza Mungu, yani mambo yangekuwa ni magumu kwangu. Nimeingiza nikatoa zile hela, nikawagawia wadogo zangu tukagawana. Alafu na vitu vyote vikaa sawa, wakalizika. Yani kulikuwa hamna kitu chochote cha shida wala nini. Yani wote wakalizika na ile hela nikawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namtukuza Mungu, amenitendea kwa kweli ni muujiza mkubwa sana.
Sasa vijana nyama choma. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Basi tumwombe mama mchungaji aombe kwa sadaka zetu tulizotoa. Funge macho aombe.
Basi niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umetupa tena kibali kurudi nyumbani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe, mfalme wa pekee. Tazama watumwa na wajoli wako hawajaja mikono mitupu hemani mwako, wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea, mfalme wa pekee. Wameleta sadaka ibada mbele za uso wako, na wengine wameleta zaka, mfalme wa pekee. Naomba Kristo ukaonekane juu ya maisha yao, ukawabariki Baba yetu uliye mwema. Bariki kazi ya kila mmoja anayoifanya machoni pako, ukabariki biashara zao, Mungu wetu uliye mkuu. Ukaendelee kujidhihirisha mfalme wa mbingu na nchi, nami nawakabidhi mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananisikia mpaka hapa? Yaani sauti inafika huko? Amen. Kama una sababu za kukaa nyuma, usogee mbele ili sauti zetu zisifanye zisitumike kwa volume kubwa. Sogee kabisa, hata mashemasi walioko nyuma wasogee. Ehe. Nasogea tu. Mzee Viati sogea, au unalinda simu? Sogea tu mbele.
Asubuhi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Lembele kama alivyojitambulisha, na bahati nzuri ameenda tena nyumbani kwake kwenye kijiji chetu kile kilichotajwa asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jioni hii tumebaki wenyeji. Amen. Nilikuwa nafikiri labda tuko naye mpaka jioni, kama alivyoeleza kwamba alipiga simu akasema naomba mfike hapo kanisani Jumapili ile, akasema nataka nije kesho tena. Yeye mwenyewe akabakia akasema nakuja tarehe 29, nikamwambia njoo. Basi tulijua tuko naye hapa saa hizi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, lakini pia tukaona anasema mimi naondoka mchana. Kwa hiyo na fikiri tumebarikiwa asubuhi. Amen. Mchango wetu wa kununua jenereta hapa waandishi wameandika kwenye karatasi pamoja na zile ahadi zilizo ambazo zitatolewa. Hii karatasi inaonyesha wale sio ahadi kisachi, yani kama watu wanaosema wataleta baada ya siku mbili tatu. Sawa eh? Wanaoleta baada ya siku mbili tatu. Sasa sijui ndio mtasoma maana maandishi akiandika mwingine. Hapa kuna 312,000 ambazo zitaletwa kuanzia kesho, kesho kutwa na siku ni tarehe 10 jamani. Tarehe 10 sawa eh?
Amen.
Mimi ndio hapa mpaka tarehe 10, japo mngeweza kununua hata kesho. Kwa hiyo 312,000 ndio zitakuja kutoka kwa watu ambao wamezisemea. Amen.
Amen.
Na hapa keshi naona kama maandishi anasema 122,000. Maandishi sawa? Okay, 122,000. Kwa jumla yote na kuna 434,000. Makofi kwa Bwana Yesu. 400,000. Umetoka kidogo muda huu. Umetoka kidogo mzee wetu. Kwa hiyo ukijumlisha hapo 10,000 inakuwa ngapi?
Ongeza 20,000 za ahadi.
Na 20 zingine ahadi. Kutakuwa kuna 20 nyingine ahadi. Kuna mwingine? Leta na wewe ahadi. Huyu ahadi ni James sasa. 20 ya ahadi ni nani hiyo unasema? Ni wewe mwenyewe.
Si nimetoa kisha 10,000, hiyo ni 20,000 pia ahadi.
Okay. Na mchungaji naye alitoa la 50,000 kumbe ameniambia kule ndani. Tutaijumlisha hapo. Mtumishi wa Mungu Shemasi elfu. Okay. Kwa hiyo ukijumlisha hapo tulikuwa tumepata 434,000. Tuko pamoja.
Amen.
Zimeongezeka ahadi hizo na hizo 50,000 na hii keshi. Inakuwa ngapi?
Na mimi ahadi
334,000 ongeza 50. Naam.
10,000.
Huyo Levania. Eh? Ndio jina lako mtumishi.
Ndio.
Sasa kwa nini tupate shida jamani eti? Siku moja mzee James akasema tuna generator.
Lightness. Nani? Huyo mwanafunzi unaitwa nani?
Nani mkono pale pale mkono.
Ah.
Matiri. Karibu.
Jaza.
Tujaze.
Amen.
Inakuwa ngapi anasema tujaze hapo?
Inakuwa itakuwa 5,000 nani 500,000.
Inapeleka
Maana tunayo 6,000.
Sofia Moses. Tanzania shilingi ngapi? 6,000 eh? Kwa hiyo jumla yote inakuwa 500,000. Jamani, hiyo generator si tayari? Au tunaleta ile la kupiga, twendeni kama tunataka kuonyesha ile la kupiga start.
Tayari.
Sio ndio wanawasha kwa kamba. Kwa kamba. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tutalinunua immediately mapema. Mapema tu sana. Lakini leo tumeingizwa gharama kubwa sana na Umeme kama 150,000 hivi zimeingia kwenye matumizi. Jose saizi bado naifuata ile mixer yenu imetengenezwa kwa shilingi 95,000. Alafu kuna crossover ile ndogo iko hapo, nayo imeenda ikachekiwe, maana haiwaki. Na itakuwa na bei gani sijui. Lakini bado hicho hapo tutalipa jioni hichi cha juu nacho pia kwa ajili ya umeme tumetumia sauti bila vyombo. Hicho pia mixer cha juu hicho tutaambiwa shilingi ngapi. Lakini hilo generator pia ni kama 20 na ngapi? Tunaweza tukatafuta karibia 40 au 50 kati ya hii na hii generator kulipa jioni. Amen. Na zile zinazotengeneza kule 100,000 karibia na nusu, karibia 200,000 eh? Si taa hizo hapo zimeungua hivi hapa kicha nani kiliungua hapa?
Sasa mimi adapta yangu iliungua asubuhi.
Kitu kiliwaka moto hapa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulisema kwamba tuweke vyombo pale ili utumie mic, tukaenda kuchukua kipimo, unajua tumepima tumekuta umeme ni mkubwa zaidi.
Umeme uko juu.
370.
Mtaalamu 370 kutoka kwenye 220.
220 au 250.
Mpaka sasa wewe pima tena rafiki yangu. Pima wakati naendelea kwa mpime mfuatilie. Kama nivyo jamani, tusiwashe hata TV majumbani, kwa sisi mtaa huu au kote.
Eneo lote ni changamoto.
Eneo lote. Okay, basi muwe wapole kwenye TV zenu kama bado zimesalimika. Riziki ukiwa nyumbani utakuwa unapima na kupigia simu anauliza una ngapi sasa hivi? Sawa baba. Toe namba mtaalamu yule sasa mimi najua kupima umeme, wewe una kifaa cha kupimia. Si una. Kwa hiyo awapeni namba huyu napigia umeme. Maana ana kule nyumbani si anachomeka anacheki kwenye kipimo chake. Anakuambia bwana hapa sio sawa sawa. Si ndio jamani? Mama anasema hizi zote zimeungua kasoro hii hapa juu.
Na imeungua.
Na hii imeungua? Ipi?
Hiyo ya juu.
Imeungua? Moja zinauzwa 50,000 25.
25.
Moja tu inauzwa 20,000. Sinaona. There's a lot of money. Mahela mengi tu hapo yanataka mengi. Lakini sasa si Bwana alisema shukuruni kwa kila jambo.
Amina.
Amen. Basi vyote ni vya Mungu, vikiungua na hela ni za Mungu, basi tutazipanga humo humo. Amen. Kwa hiyo humo zote hata huyu jamaa basi sisi kuna kazi ya kupanda hapa kubadilisha nyingine. Unafikiri kuna kifaa gani kinatakiwa kinunuliwe muhimu kwenye kanisa? Ulisema nini ile?
Na
Yule kule mwingine alisema ile wewe ulisema na yule mwingine pia alisema. Dogo haya usirekodi yatakupotezea. Kubwa kabisa kinaitwa historia. Sijui kama mnakumbuka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaanza kuandika historia alafu tutakwambia kitu fulani pale chini. Hiyo ni kila ukisikia tumetaja ndani mpaka tutakapokuambia. Tunataka kuwepo tena katika kujifunza jioni ya leo. Kitabu cha Danieli kinatupa historia ya mambo yaliyowapata wenzetu wenye imani kama sisi. Sasa Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 31. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 31 ndipo tunapoangalia habari za Danieli, vipi siku zile anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa kuna jambo zuri tutalipata. Jambo zuri sana tutalipata. Umeshaandika? Nimshukuru Mungu sasa. Baba Mungu, tunakushukuru, asante kwa ajili ya jioni hii. Pokea sifa, pokea shukurani Bwana. Umetuleta tena kwa mara hii nyingine. Tulikuwepo tukatoka kidogo, tumerudi tena Bwana. Sema nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa hebu angalia ile Biblia yako, fungua sasa ile kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 umefika? Kila mtu mwenye Biblia yake afike, hata kama giza kidogo. Basi vumilie.
Leo tuanze na pointi nyingine inasema Mfalme Belshaza. Tulikuwa muda mwingine tulihusika na Nebukadneza, sasa tuko leo Biblia inatuambia inataka itushuhudie habari za mfalme nani nimesema pale? Belshaza. Ehe. Utaona mambo makubwa humo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe utangulizi kidogo. Mfalme Belshaza alikuwa muovu na asiye na hofu ya Mungu. Tunaanza hapo kupitia. Mfalme Belshaza alikuwa muovu na asiye na hofu ya Mungu. Umeona eh? Alikuwa na sifa gani Shemasi? Tatu. Na asiye na nini? Na hofu. Kwa hiyo kumbe mashemasi mnaokaa huko kazi tutakuwa tunawasumbua kweli. Alikuwa muovu na hana hofu ya Mungu. Hiyo uishike hii. Alikuwa muovu na hana hofu ya Mungu. Kama alikuwa muovu hana hofu ya Mungu, na aliandaa sherehe iliyokuwa na watu 1000. Unaona, mfalme aliandaa sherehe ya watu ndani mwake. Kwenye sherehe ile ilikuwa imekusanyisha watu 1000. Hivi hiyo sherehe ilikuwa kubwa sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sisi tunaandaa harusi tunapiga watu 150, watu 200, 250. Hii ilikuwa na watu, sherehe yake alikuwa ameiandaa ina watu 1000. Alafu sio watu tu wa hali ya chini, wote ni wakuu. Maana ni mfalme huyu, wote ni wakuu. Bwana asifiwe sana. Alilewa na hatimaye alitumia vyombo vya Mungu. Alilewa kwenye hiyo sherehe na hatimaye alitumia vyombo vya nini? Vya Mungu. Hivi ningetaka uandike maneno ya utangulizi wewe shemasi. Kwa nini? Kuna siri ya kuyaandika kwanza. Alilewa na kutumia vyombo vya Mungu vilivyochukuliwa kutoka Yerusalemu. Kama unafuatilia nitakwambia, lakini bado. Alilewa kwenye sherehe ile. Baada ya kulewa akachukua vyombo vya Mungu akaleta kwenye sherehe yake, wakaanza kunywa na vyombo vya Mungu, Mungu mtakatifu. Alitumia, hebu sema alitumia vyombo vya Mungu mtakatifu.
Alitumia vyombo vya Mungu.
Hivi vyombo kama unakumbuka, kama unafuatilia, hivi vyombo baba yake Nebukadneza alienda Yerusalemu, akaenda kwenye kanisa la walokole wa kina Daniel, akaingia ndani akateka vyombo kama hapa nishawaambia, akaja akateka vyombo vya kanisa akabeba akaenda navyo huko Babeli, wakaingiza kwenye hekalu la Mungu wao. Sasa Nebukadneza amepita, amekuja mtoto anaitwa huyo Belshaza. Ni Belshaza eh? Amekuja sasa naye anatawala kile kitu, ndio akaandaa hiyo sherehe ya watu 1000, alafu wakaanza kunywa. Baadaye wakati wa kunywa akaamuru kwamba mule kwenye hekalu la baba yangu au kwenye hekalu letu kuna vyombo fulani tulichukuaga kwenye kanisa la Wayahudi Yerusalemu, lete hapa, miminia bia, miminia vinywaji, gawanya hapa tuendelee kunywa. Soma mstari wa kwanza, rudi Danieli sura ya kwanza mstari wa pili, utaona hiyo habari. Rudi tu kidogo afu hiyo utaona habari. Kuna vyombo vilichukuliwa Yerusalemu vikaenda Babeli kwenye nyumba ya Bwana. Sura ya kwanza mstari wa pili, ukirudi kwenye Danieli utakuta hayo maandiko. Kama umefika unaweza kusoma utaona.
Biblia inasema Danieli sura ya kwanza mstari wa pili, Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
Sawa? Sikia, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
naye akavichukua mpaka nchi ya Sinari,
Akapeleka mpaka nchi ya Sinai.
mpaka nyumba ya Mungu wake.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Unaona? Yaani vyombo vilikuwa kwenye nyumba ya kanisa, yaani nyumba ya kina Daniel, kanisa la kina Danieli. Mungu wa kweli anayeabudiwa, kulikuwa kanisani kuna vyombo. Akaja huyu Nebukadneza na majeshi yake, akateka vile vyombo, akavibeba, akaondoka navyo mpaka Sinari au Babeli huko. Nao walikuwa na hekalu la Mungu wao, wakaenda akaviweka. Miaka ilipopita, huyu Belshaza naye katengeneza sherehe, kaalika wakuu wa nchi wenzake, wako elfu, wanakunywa na kustarehe. Ndio akatoa amri kwamba nimekumbuka kwamba kwenye hekalu la Mungu wetu, Mungu wa baba zangu, tuliweka vyombo vingine tulivitoa kule Yerusalemu, tuweka humo, navyo mkavitoe leo vije hapa vifanye shughuli ya sherehe. Wakaenda wakavichukua. Sasa je, kulitokea nini? Ukijua wewe mwenyewe hapo, wewe hebu sema mimi ni chombo cha Mungu. Wewe ni nani? Si ndio Biblia inavyosema? Na sasa waongoza sifa nini utasikia hapa naomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu nimesimama hapa mbele, naomba uonekane. Mimi ni chombo chako tu Bwana. Mimi ni kama spika tu Bwana. Si ndio tunavyoomba? Sema mimi ni chombo cha Bwana. Mwambie mtu asinichezee, mimi ni chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia. Kwa hiyo umeshapata picha eh? Alilewa, akachukua vyombo vya Bwana, wakaendelea kwenye sherehe yao. Na kama ndivyo basi ilikuweje sasa? Sasa andika sikukuu ya Belshaza pale chini ili tusome sasa maandiko uone sikukuu ya Belshaza. Tuitafakari hiyo sikukuu yake, maana Biblia inaieleza sura ya 5 hiyo Daniel mstari wa kwanza mpaka ule mstari kama wa 18. Sasa wasomaji, sasa tusome. Hawa jamaa walichukua vyombo. Soma sasa tuiangalie ile sikukuu iliyokuwa. Na sisi leo tunapata fundisho gani humo?
Okay, Danieli sura ya 5 mstari ule wa kwanza.
Na tuendelee.
Biblia inasema Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Karamu kubwa.
Mstari wa pili, Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu
Akaamuru kwamba hapa niko ni wana wakubwa, nimewatengenezea sikukuu. Sasa ninakunywa hapa, nimeshakunywa, naomba nendeni kule kwenye nyumba ya Mungu wetu, lete vile vifaa vya vyombo vya Bwana tulivyochukua Yerusalemu, kaleteni hapa.
vya fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea.
Sawa.
Mstari wa 3, basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwa Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Mstari wa 4, wakanywa divai wakisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. 5, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya.
Saa hiyo hiyo wanakunywa, yaani kumbe unaona walipokunywa wakaanza sifa. Si ndio jamani? Hivi nani ameshawahi kuwaona walevi jinsi wanavyoimba? Mwambie mwenzako sifa ipo kila sehemu. Ila inategemea unamsifu nani. Unaona hapa anasema walikuwa na sifu Mungu wao. Alafu Mungu wao wa namna gani? Wa fedha, shaba, miti, mawe, yani wakaanza sifa. Sisi huku tuna sifu, lakini tunamsifu Mungu na sisi, ndio? Hebu endelee.
Mstari wa 5 ikasema, saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mikono Wa mwanadamu, likaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kabili kinara. Naye mfalme akaona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Wewe mbona leo usomi? Karibu.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilikia, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Namba 7. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri zake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika mfalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Mstari wa ngapi? Utataja mstari ili watu waende.
Mstari wa 9.
9, yes.
Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Mstari wa 10. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, E mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe, wala katika ufalme wako zisikufadhaishe. Namba 11. Yuko mtu katika ufalme wako.
Tupigie makofi mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Si unaona tumeona Biblia zile kubwa zenye maandishi makubwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunaambiwa hapa tuna neno la Mungu linakupa historia kwamba huyu bwana Belshaza kwanza alikuwa na wakuu, ana huyo malkia mmoja, lakini na wake wengine wengi tu wanafanya sherehe. Anasema ameamuru vyombo vya nyumba ya Mungu vilivyokuwa kwenye nyumba ya Mungu wao avinywee, wakavileta wakaanza kuvinywea. Kwa lugha nyingine wakaanza kuvinajisi vyombo vya Mungu. Wakiwa katika hali hiyo, maandiko yanasema ya kwamba yeye si anaona kama ni raha, wanasifu Mungu wao, wanasifu miungu yao. Ashangaa akaona yeye mwenyewe mfalme akaona kwenye ukuta kitanga cha mkono hapa, hebu fanya hiki hapa kimekuja peke yake, kinaandika wapi? Kinaandika ukutani maneno, anaona chwa chwa chwa, mkono tu peke yake. Jaribu kumuona Mungu alivyo, mkono tu unaandika chwa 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 chwa, memaliza. Alafu maandishi yakabaki yamebaki pale, kitanga kile kimeondoka. Maandiko yanatupa picha ya hali. Ujue jambo la Mungu linatisha. Mwambie mwenzako jambo la Mungu linatisha. Hata kama utaliona kama dogo hivi. Kilichofanya mpaka magoti yalegee, viuno vilegee, si ndio Biblia inasema? Yaani kwa lugha rahisi alikuwa tayari mbaya. Mpaka wakuu wale wanaokunywa pamoja naye wakaona leo huyu ana hali nini? Sio hivyo tu, mpaka Malkia mke wake, si ndio wa kwanza sasa, maana sema sina wake zake. Naye Malkia akaona huyu mpaka akabidi aje aseme, mfalme uishi milele, usifadhaike kwa maneno haya. Wachawi wameitwa, wanajimu wale tunaosema wataalamu wa anga wameitwa, wakina nani kwa lugha nyingine, yani Biblia mimi naipenda. Ina maana bado inapondeaga wachawi hawana kitu, waganga hawana kitu. Mchawi mganga hana kitu, sema amen. Yaani hii unapojifunza ndio unapogundua.
Kwamba hawana lolote.
Amen.
Wakaitwa, niambieni jamani, nani atanisomea haya maneno? Nani atanitafsiria haya maneno? Kaonekana wote akazidi kuwa mgonjwa. Sisi kwa picha haya mpaka magoti yalegee, kiuno. Hapo msome vizuri, wewe ukasome nyumbani vizuri, alafu uone jambo la Mungu. Kwani Mungu alisema naye pale? Hamna, aliona tu pale panafanyaje? Panaandika. Alafu wanaowatumainia wachawi wa. Ndio maana huyu mama alisema, alisimama akamwambia mwanangu mimi mwacheni kama kufa afie hospitali. Asiende kwa haya. Ona waongo walivyo waongo, wanamwambia mtazamieni huko huyu mtoto kiumbe kiko hai, kumbe kiumbe kinaoza. Kiumbe kiko watazamaji wana jamani, Bwana asifiwe sana. Mganga kwako awe sumu milele. Mchawi kwako awe, ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje?
Aishi.
Hata mwanaume mchawi usimwache aishi. Unaona? Wameshindwa, wameitwa rasmi kwa mkubwa, wameshindwa kuzungumza. Kwa hiyo Mungu mpaka hapa tujambo, Mungu na wachawi na waganga wa kienyeji hana shirika. Tunaelewana? Muandike hapa. Mungu hana shirika na mganga, hana shirika na mchawi. Mungu hana. Na ndio maana walishindwa wakija mambo mageni. Wakija wanaangalia mambo mageni. Mungu hana shirika. Mungu hana undugu. Mungu hana urafiki na mtu mchawi na mtu mganga, hana. Kwa hiyo huo Ukristo wa kusali huku tunaenda kwa waganga, huo tulishauacha kule nyuma. Bwana asifiwe sana. Jamani, amen, amen, amen. Mchawi naye hata kama akionekana na wanga kwenye mtaa wenu anatishia, usimwogope. Hata kama wewe ni mdogo, usimwogope mchawi na vitisho. Hata kama amevaa sijui tunguli mpaka zinaning'inia, wewe wala usimwogope. Kijana mmoja hivi alitishiwa na mchawi. Mchawi anamwambia sijui nishonee mkeka, niletee mkeka. Yule kijana akashona akapeleka. Unauzaje huu? Unauza bei kadhaa? Akamwambia mimi umenipa. Mimi nimetumia muda mwingi kushona huu. Alafu hivi material kwa Kiswahili nini? Malighafi hizi nilioundia umu zote nimetumia hela. Sasa wewe unataka nikupe bure kwa nini? Mimi nauza. Akasema wewe hujanijua eh. Sasa ukale ugali wa mwisho leo wa jioni. Akaenda akasema, wewe mimi mzee, mimi nataka nini? Pesa. Nataka hela. Naambia hujanijua. Akitokea mtu kama huyo kwenye mtaa wako, wala usianze kutafuta mchungaji yuko wapi. Sema amen. Usitake kutafuta mchungaji yuko wapi. Wewe muangalie Yesu, sema amen. Amen. Sema uangalie Yesu, mwambie nimekutana na mjumbe wa nani? Wa shetani. Sasa alipolala usiku akaenda yule mtu anamwambia mkeka nipe bure, sasa kumbe ndo ndumba zake hizi. Hizi ndo hilizi zake. Ngoja nimshughulikie. Akakaruka kale kamlangoni kaingia sebuleni. Akaruka kale kamlango chumbani kuingia, kaingia kakaacha pale. Kaenda kule kakuta vile vile kichwani kile wapi? Mwambie kitandani kwangu kuna ulinzi wa Mungu. Hatuweki limau sisi wala mikaa, sema amen. Yaani sisi tunalala tu, ulinzi wa Mungu unatuzunguka. Sasa alipoanza kumwangia yule wa kichwani akaumuka, likawa jitu kubwa, likamkamata, likamtandika mabao mengi sana. Alipomaliza likasukuma hivi kama mlango wa kutoa hivi, kumsukuma hivi, kale katoto kalikuwa kwa hapa kakakamata na kenyewe, kakatandika sana sebuleni, kapiga na kwanza kale wa miguuni kule, naye akadaka akapiga sana, alafu kusukuma akaja wa mlangoni naye akamchukua akapiga akapiga mpaka alipoona amepiga, anasukuma nje kule nje, aliacha na ungo wake aliokuja nao kama usafiri. Sasa anaingia kwenye ungo, yule wa nje naye akaingia wapi? Kwenye ungo. Kwa hiyo alienda anapiga mpaka nyumbani kwake. Akaenda anapiga mpaka nyumbani, anashuka anashuka naye. Ndio anamwacha. Kesho yake alienda kuokoka, sema amen. Si unaona? Hii imani ni nzuri bwana, sema amen amen.
Ilikuwa kwenye ndoto, si wapi, ukaona kama kalikuja kama katoto hivi kakakusaidia. Yule kanyosha moja. Mwingine wewe unasaidiwa na upepo. Nyosha hiyo. Yule kule. Na wewe mama, uliona kama katoto hivi. Huyu juzi alipokuwa kabla hajaugua ilikuja timu ya mbwa, si ndio? Kwenye ndoto amelala. Kwenye ndoto. Mbwa nyingi, si makubwa si madogo, tuwe tunaongozana wewe.
Makubwa.
Eh?
Makubwa.
Makubwa, mambwa makubwa. Anayaona mengi. Hiyo hadithi atakupa yeye kwanza vizuri. Ghafla wakati huo anapoona hivyo akajikuta umepata jembe.
Amina.
Hebu njoo kwanza kidogo tuhubiri kwa Mungu. Sikiliza uone. Alafu uone jinsi, hebu twende sema kidogo. Sema chap chap. Naomba jembe nikakatakata yote sasa ile damu na nini mpaka hii nikajisikia vibaya.
Bwana Yesu.
Yaani siku hiyo ananiambia najisikia hata hivi vibaya. Hata sikumbuki nilikujibu vipi. Wewe unaweza ukawa unakumbuka, mimi sasa sikumbuki. Wewe nilisemaje?
Ukasema tu Bwana amekuonyesha ni vita ila umeshinda.
Unaona nilivyomwambia, nakumbuka nilimwambia maneno ila nimeyasahau mimi. Maana kumbe nilimwambia Bwana amekuonyesha vita lakini ufanyaje? Umeshinda. Alitajia mtu yule nikajaribu kuhusianisha kwamba hivi, lakini sasa hiyo vita vya kiroho vina mambo mengi. Lakini tunamshukuru Mungu. Amen. Sasa jembe alilipata wapi? Ndio uje ushangae. Tunapozungumza kwamba Mungu ni wa miujiza. Mungu ni wa miujiza. Shetani anapokuja kama shetani haji kama yeye. Anakuja anatanguliza vitu unavyovifahamu. Kwa maana ameleta maombi huyu mtu wa Mungu, lakini unaona alipopita. Yaani kwa muda mfupi amepita. Mimi kinachonitisha mpaka ile drip ya maji inatundikwa na mwenzake anatundikiwa, yeye anatundikiwa, ya kwake hayaingii au inasimama kwa nukta moja. Yule ni mpaka linaisha, ya kwake yanagoma. Hivi kugoma maji kuingia kwenye mwili wa mtu si kifo? Wale walio karibu kufa akitundikiwa drip huwa ina start, haitaki kuingiza maji. Na akapiga simu ile, kichwa kinaniuma. Ni kichwa tu pekee, kichwa saa 10 na ngapi ile 12 na hadi. Lakini mpaka amelazwa huyu mtumishi, tumia hela zake, lakini Bwana mwaminifu amemponya. Mambo mengine tunaacha kuyashuhudia hata kuyakatiza kwa sababu haya ni ya Bwana, sasa tuache. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ni wa miujiza.
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Imani hii ni ya muujiza. Imani hii inamshinda mchawi awaye yoyote.
Amen.
Jini liwalo lolote, mapepo yawayo yoyote kwa mtu aliye na Mungu ndani, hata kama ni mdogo kama wewe, hamna kitu. Sema amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Waganga wachawi, unapata picha kwamba kumbe sio wa kuwatetemekea. Sasa wakati anaumwa huyu, wale wanaambia kamateni, binyeni hivi. Wanatupigia simu, wandugu, binyeni hivi, tafuteni dawa ya kienyeji, mmiminieni, hata kama kwa nini hataki? Chini hata kunywa amekunywa sumu. Yule naye anamshauri. Kwa hiyo uwe makini kwamba waganga na wachawi wamepewa heshima duniani na watu kuliko unavyofikiri. Yaani wewe ulivyookoka hivyo, wanaokuheshimu ni Mungu tu. Lakini wenzako wote hawa jamii wanakuona mshamba, umepotea, wa ovyo sana. Yaani ndio wanavyokuona. Lakini baadaye wanakuja kukuona kumbe wewe siku kwa siku baada ya siku fulani wanaona huyu sio wa kawaida. Sema amen. Amen. Kwa hiyo wewe ni chombo cha Bwana, sema amen. Ndio maana huangiwi. Hivi nani anawangiwaga? Tuulize swali rahisi. Nani amejikuta amelala chini ya kitanda? Chini uvunguni. Upo hapa? Si hapa hapa mwanangu huyu acha. Huyu hapa aliwahi kushuhudia. Wacha tu anasema huyu aliwahi kushuhudia wangu. Mtu amelala anajikuta amelala na nguo, anajikuta hana nguo hata hii. Zote zimetolewa saa ngapi? Alafu umerundikiwa labda sebuleni. Ulilala umevaa mwilini. Alafu unazikuta zimewekwa labda sebuleni zimetupwa zote kwa idadi yake.
Mungu, sema amen. Amen. Sababu wewe ni chombo chake, piga makofi kwa Bwana Yesu. Mungu tunayemsoma hapa ndio Mungu tunayemjifunza hapa. Wakaitwa. Kwa hiyo nataka tuondoke hapa. Mganga ache apewe heshima na wale. Hata wale wanaandika mabango mule, mganga kutoka wapi wapi, sijui, yani kila siku wanaorodhesha pale, namba la kwanza anahudumia hii, anahudumia hii, ile kwako iwe kama takataka hiyo bango wapi kwenye jalala.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tembea unakagua dispensary ziko ngapi hapa? Mwanangu akipata ujauzito tutamleta ajifungue. Hospitali zipi zimeboreshwa, zina vipimo gani? Utakuwa na hekima nzuri. Tuko pamoja?
Amen.
Haya, twende pale tulipoishia mstari wa soma. Nilikuwa naangalia waganga shida kabisa.
Mstari wa 11.
Sawa. Unapata shida. Sikiliza nikwambie, usipate shida. Kuna mtu mmoja kabla ya haujawapo wewe, alipokuwepo baba yako, anaitwa Nebukadneza. Huyu mtu ana roho wa Mungu anakaa ndani mwake. Si yule mzee aliota ndoto, tunakumbuka? Aliota ndoto ya kwanza, aliota mti uliofanyaje, si ndio? Aliye translate ni nani? Daniel. Kwa hiyo akamwambia wewe Belshaza umeanza utawala juzi. Sasa huyo mtu yupo humu, na huyu mtu baba yako alimfanya kuwa mkubwa hata juu ya wachawi na waganga. Yaani ilifika mahali kipawa cha kimungu kilicho ndani mwake kikaonekana, Mungu yule mfalme akamuinua Danieli mpaka kiasi kwamba hata wachawi wakawa chini, waganga wakawa chini. Ndio kitu tunachotakiwa kujifunze sasa, kwamba kama una roho wa Mungu ndani, baada ya kuokoka, umeokoka, roho wa Mungu anakaa ndani mwako, wewe ni mkubwa, mkubwa kimamlaka kuliko mganga kienyeji.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema alimfanya kuwa mkubwa kupita waganga na wachawi. Yaani hata mganga anaweza kukushangaa kama mlokole utatokeza nyumbani kwake. Hodi, nimekuja unitazamie. Anakushangaa. Wengine walienda alipotazamia akasema jina lako hatulioni duniani. Jina lako hatulioni wapi? Mlokole mmoja wakasema alikuwa ameokoka. Akasema ngoja twende tukamjaribu mganga. Wakaongozana, si kwa jioni si asubuhi, wanajua wakaenda. Hodi. Alipoenda muda hautoshi wa kuleta shuhuda, sema amen.
Amen.
Alipoenda yule mlokole akasogea kwa mganga, mganga, naomba unitazamie. Unitazamie, si ndio? Sasa yule naona alifanya ukorofi wa kimwili tu. Naona alienda kwa status ya kujua kwamba yeye ni mkubwa kwa mchawi na mganga, si ndio? Alipoenda akatazamia, mganga anafanya akitupa, mzee jaribu tena. Akipiga akitupa, jaribu tena. Akitupa, ondoka bwana. Mtoto wa mlokole mmoja anapaka ushuhuda. Yeye aliitwa na wale wa kupandisha majini mitaani mule kuonyesha vimacho. Kaambia njoo, akasembelezea maneno ili majini yapande, yakagoma, yakagoma, yakagoma. Akamuinua mtoto, inuka mtoto. Unasali wapi? Kwa walokole. Sasa sasa nenda huko, nenda huko. Asiyesali kwa walokole toka dini zingine. Akasema njoo hapa. Alipo lala anamfunika, anasembelezea, mapepo yameshapanda tayari, anaanza utendaji. Kuonyesha kwamba Mungu wetu, wewe ni bosi, sema amen.
Amen.
Mtazame mwenzako mwambie mganga, waganga unajua. Usiwaogope. Wachawi mwangalie, wachawi unawajua? Anasema usimwogope, sema amen. Wakati watu wakishajua hivi, mchungaji mmoja anasema alipata njaa nyumbani, kupungukiwa kubwa. Akapungukiwa sana tu. Anatafuta tafuta huko chakula mitaani, anatembea, njaa imemshika, mahitaji mengi, kipato bado kinasumbua. Sasa akapita siku moja njia panda, akakuta watu wameoga, wamevunja vyungu, wamevunja nazi na 10,000 iko pale kati kati, akijua kwamba akiwa ndani ya Mungu amepewa mamlaka. Sema amen. Hiyo unajua kama aliikuta hiyo muda gani sijui, ina maana wengi walishaikwepa wapagani. Wanakwepa sema kaka mkosi huyu. Alichooga yani ndio kinakuwa cha kwanza. Mkosi wamekwepa. Yeye alipoona akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa umeamuru mjinga aje atupe hapa. Akifika pale akakuta vile Miguu kote uendaje? Hata kumsalimia baba namsalimia shikamoo. Jamani, tuache hizo za kizamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yake Belshaza alimfanya Daniel kuwa nani? Mkubwa juu ya wachawi na waganga. Waganga wa kienyeji, wachawi wote walioko kwenye mtaa wako, majirani zako, wao na wewe, nani ana mamlaka? Tuamue sisi wenyewe. Nani ana mamlaka makubwa? Unasema kutoka ndani moyoni kwamba mimi nina mamlaka kabisa. Useme kutoka ndani kabisa kwamba mimi, na usianze mkumbo kwa mimi hapa, mimi hapa. Kama hamna tukuelekeze. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nani anahisi kwamba mimi nina mamlaka kuliko hao? Anyoshe mkono. Nishangilie kwa makofi. Uende na neno hilo, unasema amen. Uende na neno hilo kwamba wewe ni kwa kweli. Ukianza hata maombi wenyewe wanalala wapi? Yaani hata maombi, wewe ukitaka kujaribu, kwani shida ya nini? Usiandikie mate wino huko. Wewe anza kuabudu tu. Hata kama ni saa ngapi, imba pambio, imba tenzi, anza kuomba hapo, uone ndani ya siku kama hajakufuata atakwambia ndugu yetu, tumeugua sana. Ndio ile unasalimiwa shikamoo na watu wa bibi, alafu wewe mdogo tu. Shikamoo, unasema marahaba. Na watu wakasema sisi hakatai. Sema amen. Mimi na bibi mmoja ananisalimiaga shikamoo na mimi naitikia tu, nimeshazoea. Shikamoo mama. Mpaka sasa hivi hapa tunamsalimia. Wanayemsalimia ni Yesu, sio wewe. Sema amen. Sasa uone walokole tulivyo wa ajabu. Yaani hatuonekani kama tuna mamlaka. Hautembei kama mpaka Yesu, mamlaka nimewapa. Mnaweza kufunga jambo lolote hapa duniani na mbinguni wakafanyaje? Wakaitika likafunga. Unaweza kufungua jambo hapa na mbinguni wakafanyaje? Wakafungua. Hivi hayo si maneno ya Yesu?
Amen.
Kwa hiyo jamani, tujue nafasi zetu, sema amen. Haya, Mungu ametuinua kwa ukiokoka umeinuliwa juu. Amekuketisha sehemu nyingine, amekuketisha juu kwenye kuliko masultani sura kina mamlaka zingine, juu kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Yaani wakikutafuta wachawi wakupate. Hiyo walishakuroga siku nyingi wewe. Mama Pelisi wangekuwa wamekubakisha kweli. Na sasa wale wao wachawi maana wataja kufa kabla yetu sisi, sema amen. Piga makofi kwa Yesu. Yaani lazima wafe. Mchawi au mganga alikuwa yaani atatangulia wewe bado unadunda. Tena utamsahau.
Amen.
Alafu utaona kama ni kitu cha kupita, utashangaa limepita hivi. Kwa hiyo Bwana ni mwaminifu sana kwa watu wake. Sema amen. Amen. Twende mstari wa kwanza. Ujifunze kitu hapo. Twende. Mwingine wasomaji si wengi mmefungua Biblia, twende.
Mstari wa 12 inasema, kwa kuwa roho njema kupatikana kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa
12 twende. Roho njema kupita kiasi. Ombeni lolote kwa jina langu nalo. Hii kweli tumekazana, alafu ukaja tu huko si chumbani kwako hapo, ukaja kunguruma hapa, ukalia, Baba Mungu, najisikia moyo wangu vibaya, labda si kitu nataka kwa jina sio hivi. Kinakuwa hivyo, wewe ni chombo. Kwa hiyo chombo tunaanza wewe mwenyewe uliokoka. Mtu yeyote aliyeokoka ni mchokoo wa Mungu. Achezewi, labda jichezee mwenyewe moja, lakini haya makorokoro yote ya kimungu yapewe heshima popote utakapokuwepo. Vitu vyote vya nani? Vipewe heshima. Hata sare za kwaya, sare za kwaya ni za Bwana. Sasa wewe zimewekwa wakfu, zinaimba, zinahudumu ibadani, wewe ngoja niende naye kwenye harusi. Sije kwenye harusi. Watu wengine wakiangalia, yani wakiona sio ibada anaipiga, alafu anakuja hivi, anapiga hivi, anapiga hivi, anapiga. Au kama mimi ni vazi langu hivi na hii kona, basi ninaenda kijiweni, tunasogeza keki. Haleluya.
Atakupima, atakwambia ni kiuno. Sasa ndio maana nawaambia mvae vizuri, nyinyi ni watu, ni vyombo vya Bwana. Mengine hata tunagombana, mwana mama anavaa nguo imelembeleka, imelembeleka, nyepesi na mwangaza miguu yote. Tumeokoka tu kwenye EAGT Msalani. Sasa hizi utasikia wengine mnakomelea suruali huko mbaya, wanawake. Wala sio askari, sio nani. Yaani wewe sio askari, wala huna labda umeingia nani tuseme ile nini tuseme labda taasisi fulani umekuta mfumo wa sasa. Sasa hapa wafanyakazi wote mje mmevaa suruali ya heshima ya namna hii. Yaani hamna, ni mama tu wa nyumbani, mdada wa nyumbani ambao unaweza kupambanua. Wewe unavaa ovyo ovyo, na ndio maana tunafundisha. Bado watu hawajamjua Mungu vizuri, sema amen. Amen. Sema umeokoka wewe ni nani? Sasa chombo gani ili ni ujulikane basi. Tumesikia hiyo nao wengine utakaa nao tuambie jamani mnazalilisha bwana. Wengine Mungu amewabariki viuno huku samahani, viuno huku nyama nyingi. Mungu ana akili sana. Mungu aliyowaambia mama avae gauni kama mama mchungaji. Hebu simama mama yake. Si gauni lile. Ile gauni. Hey. Kapiga gauni yule mama mnamuonaje? Sema amen. Tena fundi kabisa yapendeza yapendeza jamani. Sasa tumemwambia mimi niende si hela, labda nimepata hela hapa, nikasema ngoja nimnunulie ile suruali ya kubana nipige hapa. Wewe utaabudu hapa kweli? Utaabudu hapa? Eh? Yaani sisi tunajifanya sisi hatuelewi. Sisi tunajifanya hatuelewi. Okay, mke wangu mpenzi, katika jina la Bwana tuwe tuwapendeza au sisi watumishi wa Mungu. Kama alivyo watumishi wa Mungu wakati mwingine mna resi, mna resi, mna resi.
Na sisi tunavaa
Mnavaa nini?
suruali. Sio ya mama.
Ya mama kama alivyo vile.
Ukimnunulia suruali na sisi tunavaa.
Sasa mkivaa zimeisha. Wewe kwa mwili wako kama ukivaa suruali. Utaacha mzee James hapa aabudu kwa shida. Mimi nakwambia wewe usisikilize nani mawazo ya watu wanaowaza huko mitaani. Lazima ujue wewe ni nani, sema amen. Mungu mwenzio anaga shida, anaweza akakutema hivyo hivyo tu. Si chombo wewe, unaanza kujiweka vyovyote, anafanyaje? Anakutema kama huyu mene mene tekeli na nini? Na Peres. Meisha. Sasa wewe mwili wako mwenye Mungu akakupa umenenepa, ndio anze kutusumbua sisi na gauni zimebana mpaka ukitembea, yaani nyama za nyuma huwa zinaongezeka watu. Sasa kule zinaonekana kule. Ndio maana sasa una tofauti gani na wale wanaweza kudunga lingine liwe kubwa lingine liwe dogo, kupitia katikati. Jamani, Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu huyu akumbuke rehema nyie. Sasa wacha wafanye wale wa dunia, maana bado tunahubiria Injili. Lakini wewe tena ambaye umekuwa chombo cha nani? Cha Bwana kwa kweli. Eti jamani tuseme kijani, ni kweli. Mama kama huyo umletee imebana kabisa ya au kusema ya jinsi. Eti ndio maendeleo. Yaani mchungaji mmoja alipojichanganya akaruhusu kwenye familia yake akaanza kupiga piga suruali kwa kina nani, baadaye mama akainyuka. Leo hivi ameolewa na Muislamu, mama mchungaji ambaye mume wake alikuwa spiritual. Aliwahi kuomba wachawi wa mahali fulani kwenye jiji moja, wakaja waje kuanga, akakuta Mungu wao yupo, mpaka akajisaidia pale, wakaacha na ugali wa tumboni. Wakaenda wamekipiga walichokipata wachawi mpaka aliacha ugali wa wapi? Kwa hiyo lakini alipokuja kuruhusu ile, mke wake hivi ninavyozungumza ameolewa na amepiga huyu ushungi. Si ushungi, si vitu gani vile amevaa mpaka sasa. Mchungaji yule sasa hivi imani sasa hizi imemtema, yuko kwa mchungaji mmoja nabii, anaitwa Nabii Shinyanga huko sasa hivi ndio anaenda sasa, anaendelea ile mradi sasa amekuwa kama kazi, lakini mama yuko huko.
Hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo wewe mwili huo kuamua kusema utumie vyovyote vyovyote, utakusaidia nini? Ha? Ufahamu huo wanaosema mnaufahamu. Huo hiyo hekima anazosema zipo. Zimeenda wapi kukuambia kwamba hapa unatakiwa uwe hivi kama chombo? Kama Mungu haruhusu tu wachawi wakuguse, kama Mungu haruhusu tu waganga wa kienyeji wakusumbue, kama Mungu haruhusu majini na mapepo yasikusumbue, wewe kwa nini unaanza kujiruhusu? Eti naiga watu, unaiga watu. Usiige watu ndugu yangu, tulielewe neno la Bwana. Sema amen. Amen. Tujikane nafsi zetu sisi wenyewe. Amen. Ichukie nafsi yako hapa duniani ili uiokoe. Sema amen. Ukiipenda nafsi kanunue kinga mdada. Kinga. Na mwili mwingine mazito kama ya mke wangu, sasa wewe. Lakini kivaa hivyo hata mtu akikuona anaona kwenye macho anapendeza. Hallelujah. I'm servant of God. I greet you in the name of Jesus Christ. Mimi ni mtumishi wa Mungu na wasalimu katika jina la Bwana. Watu wanatingiza kichwa hivi. Lakini ukiwa ovyo ovyo hata kusema Bwana asifiwe na kuangalia. Usifikiri watu wabaya hawajui. Watu waliko nje wanajua kabisa kwamba haya mambo kwa Mungu hayafai sana. Haya, yaani usifikiri hawajui. Na ndio maana wakifanya blunder wanakutuhumu mara moja. Sema amen. Amen. Kwa hiyo Bwana Mungu atusaidie tujitambue kama ni vyombo na sifanye mzaha, anaweza akatuma ujumbe wa kukusaza. Mungu akubariki, tusimame juu. Pale kwenye daftari yako andika jambo jingine, hofu ya Mungu. Pale jambo la kujifunza hofu ya nini? Ya kuzingatia. Si unajua yule alikuwa hana hofu ya Mungu. Alikuwa hana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Mwanzo pale kwenye introduction si alisema hana hofu ya Mungu, si ndio? Hofu ya Mungu ndio tuwe na hofu ya Mungu. Tembea tukiwa na hofu ya Mungu. Amen. Ili tuzidi kuwa salama. Nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe, e Bwana, Yako mwambie tunza mavazi yako. Kumbuke vazi la mtumishi wa Mungu Elia. Lilimrukia nani? Elisha, eh? Naye alipoondoka na ile koti akapiga maji. Bwana tuyatubariki, yawe mazuri, yawe ya neema, tuvae nguo nzuri za thamani zinazositiri miili yetu, zilizoelekezwa za Kiafrika, Kiafrika. Wamama wa Kiafrika tuvae zetu, tusijifanye mzungu. Wazungu tunao kule zao sawa, lakini wewe hebu tupende za Kiafrika. Hapo nasemaje? Asante sana mwalimu wetu, katibu makamu wa mama, tuombee baraka pia.
Tufunike macho tuombe.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunazo kila sababu za kusema asante Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kuanzia tulipoianza ibada hii. Na tazama tena sasa Bwana, wakati huu tunakwenda kuiahirisha. Hatuahirishi baraka zako Bwana juu ya maisha yetu, wala hatuahirishi Bwana neno lako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akaendelee kuimba na kugonga mihuri ndani ya mioyo yetu. Tutakapoondoka mahali hapa Bwana, uenende na kila mmoja mmoja wetu. Hatua ya kwanza ikawa ya kwako, ya pili ni ya malaika, na ya tatu ikawa ya kwetu. Jehova, tembea nasi Bwana. Watakaotumia vyombo vya moto Jehova Nisi waongoze, watakaotembea kwa miguu Bwana uende nao. Tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi hata tutakapokutana tena siku nyingine, tuendelee kuona utukufu wako na ukuu wako ukitembea pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Mungu atubariki. Wale